Naitwa Tarsicius Mndendemi, mkulima wa mboga mboga ndani ya nyumba kitalu katika halmashauri ya mji Njombe, Block X. Nafanya kilimo cha mboga mboga ndani ya nyumba kitalu. Lengo la kufanya ndani ya nyumba kitalu ni kwamba niweze kuzalisha mazao yenye ubora, lakini pia mazao ambayo hayastawi maeneo ya baridi yaweze kustawi ndani ya eneo la baridi, kwa sababu nikijenga nyumba kitalu ndani yake kuna kuwepo na joto ambalo linafanya mimea ambayo inastawi eneo la joto iweze kustawi kwenye eneo la baridi pia. Kwa mfano matango, eneo letu la Njombe hayastawi, lakini ukilima ndani ya nyumba kitalu yanastawi vizuri kabisa. Kwa ndo lengo hilo. Lakini pia ninachokifanya kingine ni kuelimisha watu jinsi ya kutumia nyumba kitalu, lakini pia kujipatia kipato kidogo kutokana, kipato kikubwa kutokana na kutumia nyumba kitalu. Kwa mfano hapa saa hizi nimejenga hii nyumba kitalu kwenye hii eneo la Nane Nane. Nyumba kitalu yenye ukubwa wa square mita 56, ambapo hii ina uwezo wa kumpatia mtu shilingi 300,000 mpaka 400,000 kama mtu amelima matango. Ukiangalia hapo ni kipato kikubwa sana kwa mtu wa kawaida. Shilingi 300,000 mpaka 400,000 ni hela nyingi kwa mtu wa kawaida. Manake kama atafanya mara mbili yake, manake hata kipato kitakuwa na mara mbili yake. Lakini nafanya hivi pia ili kulima kupanda mazao bila kutumia makemikali mengi, kwa sababu unapoweka nje uwezekano wa wadudu kushambulia mimea ni mkubwa zaidi. Lakini kumbe kuweka ndani ya nyumba kitalu uwezekano wa kushambulia wadudu ni mdogo, na hivyo inapelekea sasa usitumie madawa mengi kwenye mboga zako, ambacho ni chakula pia kwa ajili ya binadamu. Lakini kitu kingine pia tunafanya hivi ili tuhamasishe jamii kutumia matumizi mazuri ya chakula katika maana ya mboga ambazo hazijawekwa makemikali. Mimi kama mkulima wa mboga mboga nafanya kilimo hiki katika njia ya asili, yaani organic. Situmii kemikali za aina yoyote, na unaona mboga zilivyostawi vizuri. Lakini lengo ni kwamba nini? Watu wasitumie makemikali, badala yake watumie kitu cha asili ambacho kitaboresha afya. Tunaona watu wengi sana saizi wanaugua magonjwa mengi sana, magonjwa ambayo pengine wakati mwingine hayaeleweki, lakini kumbe ni kutokana na nini? Na aina ya vyakula tunavyokula, ikiwa ni pamoja na mboga ambazo zimetumia kemikali.
Na hapa Nane Nane, lengo hasa la kuweka kitalu nyumba hapa Nane Nane,
Aha, hapa Nane Nane nimekuja nikiwa nimetokea halmashauri ya Njombe kama mkulima bora wa mboga mboga. Kwa nimekuja hapa kuonyesha wakulima wengine namna ambavyo wanaweza kufanya hiki kilimo kwa njia rahisi, lakini pia kujipatia kipato kikubwa.
gharama za kutengeneza kitalu kama hivi,
Asante. Gharama za kutengeneza kitalu nyumba kwa kawaida huwa inategemeana na eneo husika, kutegemeana na material na upatikanaji wake. Lakini material ambayo ni common, ambayo bei zake zinaeleweka ni kwenye upande wa nyavu na makaratasi. Lakini upande wa mbao pamoja na miti kwa kawaida inategemeana na kila sehemu. Lakini kwa hiki kibanda ambacho nimekijenga hapa Nane Nane kinagharimu shilingi 800,000. Unakuwa tayari umeshamaliza kila kitu, ikiwa ni pamoja na mfumo wa umwagiliaji.
umepata watu wa kujifunza, hasa ukizingatia Njombe au mikoa ya nyanda za juu kusini bado kuna shida ya lishe.
Aha, kwa upande wa hapa Nane Nane, kwanza nikianzia hapa Nane Nane, nimepata watu wengi sana ambao nimewafundisha. Kwenye kitabu changu cha wageni nina zaidi ya wageni 200 ambao wamekuja hapa nimewafundisha. Lakini pia nikirudi Njombe kila siku napata watu ambao wanakuja kujifunza, wanaanza. Lakini pia kuna vikundi ambavyo nimeanzisha kwa ajili ya kufanya kilimo cha mboga mboga ndani ya nyumba kitalu, lakini kwa masharti ya kwamba kila mtu lazima ahakikishe kwamba anafanya kwa njia ya asili ili tulishe jamii chakula kilicho bora.
Vitu gani hasa vya kuzingatia ili mtu afanye kilimo kama hivi?
Aha, cha kwanza lazima awe na eneo. Cha kwanza ni eneo. Cha pili mahitaji ya msingi ya kujengea banda kama hili. Lakini cha tatu lazima awe pia na mtaalamu atakayekuwa na mshauri na kumwelekeza jinsi ya kufanya kilimo kama hiki.
Pengine umezungumza habari ya siku zote kwenye kilimo watu wanazungumza faida. Umezungumza habari ya matango kuhusu 400,000 laki ngapi, lakini hujafafanua. Pengine hii 400,000 ni katika muundo upi? Ni kwa mwezi, ni kwa mwaka, ni kwa watu gani?
Aha, asante sana. Ninachozungumzia kuhusiana na bei, faida ya matango kwenye greenhouse au kwenye nyumba kitalu.
Hiyo ni faida ya mwezi mmoja. Manake kwa wiki una uhakika wa kuingiza kati ya shilingi 90,000 mpaka 100,000. Hiyo ni lazima utaingiza tu, umeona. Hapo ukumbuke kwamba ni matango ambayo yapo ndani ya eneo la square mita 56. Kwa hiyo kila wiki utakuwa unaingiza, lakini sasa nimewekea bei ya jumla, yaani gharama ya jumla ambayo utauza tango moja shilingi 300. Lakini ndani ya mwezi mmoja utaingiza hicho kiasi cha shilingi 300,000 mpaka shilingi 400,000. Hiyo ni kwa mwezi mmoja. Na uzuri wa mazao kama haya unaenda kwa misimu hata miwili. Yaani mara mbili kwa msimu mmoja tuseme. Kwamba unalima msimu wa kwanza, unamaliza, unafika katikati, unapanda tena hivyo mpaka mwaka unapoisha unaweza kuwa umeshafanya mara mbili.
Pengine kwa msisitizo umesema hiki chakula ni salama. Pengine unawaambia nini watu tofauti wa kulima nje na ndani kwa msisitizo labda?
Asante sana. Ni kwamba kulima ndani kunasaidia sana kupata chakula kilicho bora kuliko kulima nje. Kulima nje kuna kufanya wewe utumie madawa mengi zaidi kuliko kutumia ndani. Ndani utatumia kidogo sana. Lakini kitu kingine ambacho napenda kusisitiza ni kwamba watu au jamii itumie eneo dogo kwa faida kubwa na sio kutumia eneo kubwa halafu faida ni ndogo. Wakulima wengi wana maeneo makubwa sana. Mtu anamiliki eka 100,000, I mean 1,000, au anamiliki eka 10, eka 20. Lakini ukimuuliza kipato anachokipata kwa mwaka ni kidogo sana ukilinganisha na mtu ambaye anakipata kipato kutoka kwenye eka moja au robo eka. Unaona ana kipato kikubwa kwa sababu anatumia vizuri. Kwa hiyo jamii ihamasike kutumia eneo dogo kwa kipato kikubwa, lakini ipate nafasi ya kupumzika, kujisomea na kuongeza maarifa ili tuweze kupata maendeleo zaidi.
Sawa. Kumbusha jina.
Jina anaitwa Tarsicius Mndendemi, mkulima wa mboga mboga ndani ya halmashauri ya mji Njombe. Namba yangu ya simu ni 0756 347 327.